Alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo jikoni tunaandaa mkate wa tambi wa vermicelli. Mkate huu ni mtamu sana, hasa wakati huu wa Ramadhani kuupika wakati wa futari. Tafadhali kama ni mgeni kwa channel yangu usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Nitahitaji tui zito glass moja, nimetumia nazi mbili, tui jepesi vikombe vitatu, hizi tambi za butterfly nusu pakiti ambayo ni robo kilo, harufu ya vanilla essence tatia drop kiasi, sukari kikombe kimoja kasorobo. Alafu na zabibu zetu kavu hizo kupambia kiasi, sio lazima kama huna. Kwa hivyo haya ndio mahitaji ya kuandaa mkate wetu wa tambi wa vermicelli. Karibuni jikoni tuandae. Tamimina tui jepesi kwenye sufuria ambao vikombe vitatu. Ile sukari yetu kilo kikombe kasorobo tamimina hapo ndani pamoja na ile vanilla essence drop kiasi. Takoroga vizuri, tutaacha tuli tuliive. Tuli tutachemka kama unavyoona katika video. Tutachukua zile tambi zetu tamimina hapo ndani. Takoroga vizuri, za juu zije chini, za chini zije juu. Zote zipate tui vizuri. Baada ya kuwa zishaiva kwa tui jepesi, tutakuleta yetu zito glass moja, tamimina hapo ndani, tutakoroga vizuri hadi kila kitu kichanganyikane vizuri. Kupaka baking sheet yetu mafuta kwa sababu tutachoma, tutatumia oven kuchoma mkate wetu wa tambi. Tutapaka kila mahali, kisha kwa ubavuni, pambizoni, kando kando pia mpaka mafuta ili mkate wetu saa kutoka usishike, iwe rahisi kutoka. Tushaiva kwa tayari, bado kufinika kwenye oven. Tutachukua zile zabibu zetu tutazitia hapo ndani. Hii si lazima kama huna ama hupendi, sio lazima, lakini mimi hupenda kuweka. Hata ukiwa na almond pia lozi waweza kuzigrate pia kwa hapo ndani. Na hizi zabibu tu wakati huo kufunika mwisho mwisho, sababu ukitia mapema sasa ile wakoroga koroga zitavurugika, zitakuwa uji uji zabibu. Ndio maana unatia pale mwisho mwisho karibu na kufinika mkate ama kuchoma mkate, ndio unaweka zabibu zako. Kama unavyoona katika video nilivyofanya. Tambi zetu zishaiva, tutazimimina taratibu kwenye ile tray yetu ambayo tumepaka mafuta, baking tray. Baada hapo tutakisha tutatumia huu mwiko, tutalaza laza vizuri na tutaweka vizuri, kisha yote zimekaa level vizuri kabla ya kutia kwenye oven kuchoma mkate wetu wa tambi. Wetu wa tambi uko tayari, ushaiva kama mnavyoona katika video. Nimetumia takriban dakika 40 kwa moto wa oven kuchoma mkate wetu kwa kuwa hivi. Kwa hivyo sasa tutauata hapo upoe kabla ya kuutoa kukata, lazima upoe kabisa. Mkate wetu kama unavyoona katika video ushapoa. Tumetoa kwenye tray ya baking tray, tumeweka kwenye tray sasa kwa ajili ya kutaka kukata shape ya design unayotaka. Kwa hivyo mnaona wavutia, wapendeza. Kwa kisu tutaukata mkate wetu. Kama mnavyoona katika video. Mimi nitakata vipande vya kiasi vya size. Kama mnavyoona mkate umeiva vizuri ndani, mwaona huo, na nyuma wa kuteketea umeiva vizuri pia, na zabibu zaonekana mashallah. Kwa hivyo mkate wa tambi ni mtamu sana, sawa wakati wa futari upate na chai yako ya maziwa na samaki yako kukanga, mambo barabara. Huu mkate naupenda sana mimi, naupenda roho yangu. Kwa hivyo natumai na nyinyi mtajaribu mapishi haya, mnipe matokeo insha Allah. Natumai mtayapenda sana na mtajaribu, hasa msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vizuri hapo nyumbani kufurahisha familia yako kawaandalia mkate kama huu. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtazidi kuwa pamoja na mimi kwa mengi mazuri zaidi. Tafadhali kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kufaidika. Shukran sana kwa kuwa na mimi. Nawatakieni saumu makbul insha Allah. Maasalam.